Nini nimeshikilia watu? Anajuta sana kwa nini nimeshikilia watu, watu ambao nilikuwa nawaamini sana, watu ambao niliwapa kila kitu katika maisha yangu, watu ambao nimewapa akili yangu na cheti changu kabisa, akili, watu ambao nimewapa akili na mawazo yangu, wameenda kunitupa katika maisha yangu, wameitupa hatima yangu, wamenichafua kabisa, nimechafuka kabisa. Najuta kwa nini nimechagua hao watu, wamenitupilia mbali, hawajui faida yangu kabisa. Hata ninapotembea katika maisha yangu najuta, najihukumu, ni kwa nini nimechagua hao watu. Aisee, sijui kwa nini, lakini Mungu naomba nisaidie wale ambapo niliwapa nafasi yako Mungu, baada ya kukuweka wewe niliwaweka wao, wakawa watu wa kuniendesha kila siku, wakawa watu wa kunitupilia mbali. Na kuna saa wengine wananisema huku naona maisha yangu yamekuwa ni magumu sana kiasi cha kwamba najuta ni kwa nini nimechagua hao watu. Kuna saa naamua kufanya maamuzi magumu, lakini Mungu unanitia nguvu. Ewe Mungu, naomba nisaidie. Niweka watu namba moja kuliko wewe, na sasa hivi najuta kabisa kwa nini nimeweka watu namba moja kuliko wewe. Mungu, wamenitupilia mbali, hawanifai kabisa, wameona mimi ni takataka kwao. Ee Mungu, hii dunia haina huruma, lakini ni mimi ambaye nilisababisha hivi. Watu wamenichafua kabisa, lakini Mungu naomba nisaidie, nifanye upya, niinuke tena kwa upya, kwa sababu nikiinuka kwa upya naweza nikafanya mambo ambayo nilikuwa nafanya zamani, pale ambapo ulikuwa unastahili wewe. Ukinipa nafasi ya pili naweza nikakuweka wewe mwanzo kuliko kuweka wanadamu mwanzo, lakini Mungu ukinipa nafasi ya pili naweza nikakupa kila kitu changu, kwa sababu mwanzo niliona wewe haufai katika maisha yangu, niliona wewe haufai katika maeneo yote ambayo nafanya, niliona wewe unanichelewesha, niliona wewe unanitopisha muda, na niliona wewe una slow motion, unanipunguzia spidi katika malengo yangu, lakini sasa nimejuta kuweka watu mbele zaidi. Nataka nikutangulie wewe Baba. Ewe Mungu, usitangulia watu, kwa sababu watu wenyewe ambao unawatangulia